Sawa. Ambapo lugha ya Kiswahili imekuwa na umuhimu mkubwa katika maendeleo ya nchi hii hapa ya Tanzania na hivyo kuwa chachu katika ujenzi wa taifa letu, lakini bado lugha hii inahitaji msukumo mkubwa kuendelea kuikuza zaidi kimataifa. Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwake kupitia taasisi ya taaluma za Kiswahili yani TATAKI, imeona kuna haja ya kuzigusa shule ili wanafunzi kuwa na uelewa mpana juu ya fursa za lugha ya Kiswahili. Sio kwamba tu lugha ya Kiswahili iweze kutumika katika mitaala yetu, lakini pia shule nazo ziweze kuguswa kupata elimu zaidi kuhusiana na lugha hii ya Kiswahili. Na mwenzetu Temaluge Kasuga anatusimulia.
Taasisi ya Taaluma za Lugha za Kiswahili kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam TATAKI kimeendelea kuadhimisha miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na sasa kimetembelea shule ya sekondari ya Kibasila, na hii ni moja tu ya juhudi zake kuhakikisha inaendeleza na kukuza lugha ya Kiswahili kwa kutoa vitabu kwa wanafunzi, lakini kuendelea kusisitiza kuchukua hatua ya usomaji vitabu.
Kwa hiyo tulianza Oktoba mwaka 2021 na tutafikia kilele Oktoba 25 mwaka 2022. Na kwa muda huu wote tumekuwa tukishiriki kama vitengo tofauti kuweza kuadhimisha miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuhudumia umma na jamii kwa ujumla.
Na leo katika shule ya sekondari ya Kibasila tumewaambia wanafunzi, baada ya kuwa tumeulizwa maswali, tumejadiliana, inavyoelekea wanafunzi wenyewe wangependa kusoma, hawana vitabu. Kwa hivyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia TATAKI kimewapatia vitabu vya kusoma. Kitu ambacho tumewaasa hawa wanafunzi ni lazima wasome nje ya masomo na kozi zile ambazo wanafundisha darasani.
Na ni moja ya lugha pana ya mawasiliano. Kwa hiyo inajivunia sana. Na wanafunzi wa Kiafrika kwa hakika wanakuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanasoma kwa kulipa ada sawa na Watanzania. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinachangia sana pakubwa. Achilia mbali ufundishaji wa kozi mbalimbali za lugha za Kiswahili, uchapishaji wa machapisho mbalimbali ya Kiswahili. Kwa hakika tunajivunia sana.
Sisi kama wanafunzi, cha kwanza kabisa tunashukuru sana kufika kwa TATAKI na tumepata kitu, tumeongeza kitu kwamba wametuhamasisha kwamba tusome vitabu ambavyo vya ziada ambavyo vinaandikwa na TATAKI ili kwa nini kufanya maendeleo ya Kiswahili yaendelee zaidi na uchapishaji wa vitabu uendelee katika nchi ya Tanzania na nje.
Temaluge Kasuga, Azam News,